Fitness.
Kesho wategemee burudani, maana ngumi ni burudani. Ngumi ni mchezo kama ilivyokuwa michezo mingine, kama ulivyokuwa mpira, kama ulivyokuwa mziki, kama ulivyokuwa nini. Ngumi ni mchezo kama mchezo mwingine, na ngumi pia ni ajira kama zilivyokuwa ajira zingine. Kwa hiyo mimi nawashauri wapenzi wa burudani, wa ngumi, wa masumbu, wa vitasa, kesho waje kwa wingi, waje kushuhudia burudani. Kilichotokea kati ya Mudi Pesa na Waziri Rosta, kwanza tujue kwamba hii ni vita. Hii ni dabi ya Manzese kwa Manzese. Dabi hii ni kubwa, nafikiri mmeiona imekuwa na ukubwa mno kuliko hata hii Menikadi, lakini yenyewe ndio imekuwa na ukubwa mno na imekuwa ni vita. Hii ni vita. Kwa hiyo kwenye vita chochote kinatokea. Kikubwa wapenzi wa masumbu kesho wajitokeze kwa wingi ili waangalie, je, Waziri Rosta ataendeleza ubabe wake kwamba yeye ni kaka au Mudi Rosta atataka yeye amfundishe kaka. Kwa hiyo wadau wa masumbu kesho wajitokeze kwa wingi sana Fence Corner Manzese kushuhudia burudani, vitasa, mawe. Kiingilio kwa VIP itakuwa shilingi 10,000, kwa kawaida inakuwa shilingi 7,000. Lakini kwa watu waliokuja kupima leo, nafikiri tulitangaza kwamba kwa leo tiketi zitapatikana kwa shilingi 5,000, lakini ikishafika kesho itapatikana kwa bei zake zile zile 7,000 kwa shilingi 10,000 VIP. Kuhusiana na usalama, usalama huko mkubwa sana. Kwanza kutakuwa na defender kama 8. Defender kama 8. Itakuwa na ulinzi wa maaskari pamoja pia na mbwa pia wa maaskari. Kwa maana usalama uko 100% pasina shaka.
Na kuhusiana na swala la on time, kwa sababu mechi nyingi zinaenda haziendi kwa on time, watu wanakuja pale, umeona matokeo yake, wanaingia ukumbini wanakesha mpaka asubuhi bana. Ushaona sasa utaratibu wako uko vipi katika kuzingatia muda ili watu waweze kupata burudani kwa muda na waweze kurejea maskani kwa muda?
Utaratibu wa time, na ndio maana tumeweka kwamba ngumi zitaanza kuanzia saa 12:30. Kwa maana hiyo tunatumai hadi kwenye saa 5, saa 6 kasoro ngumi zitaisha. Na kwa bondia wote ambaye atakayeitwa zaidi mwisho ataitwa mara 3. Asipotokea basi title yake itabidi ifutwe ili tuwai tuendane na muda.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.